Walipo watu mimi nipo, alimradi kuna muda. Mheshimiwa diwani alinishirikisha kwenye hili jambo, lakini pamoja na kwamba yeye ni diwani, mimi ni kiongozi wake, pia yeye ni rafiki yangu, namsapoti mengi na yeye ananisapoti mengi. Kwa hiyo nikaona hata kama mimi sio mpenzi wa draft, lakini mimi ni mpenzi wa michezo kwa ujumla. Ila kucheza draft mimi sio fundi, kwa sababu draft inahitaji ufundi sana, inahitaji hesabu, inahitaji akili, lakini pia inahitaji uwe na maneno ya ovyo na uwe mvumilivu pia. Maana kwenye draft rafiki yangu mnaongea. Hiyo tu ndio huwa naipenda zaidi. Kwa hiyo niseme tuko pamoja sana, lakini kabla sijatamka kufungua mashindano haya, ili kuonesha ninajali zaidi, tarehe 5 mwezi wa pili kila mwaka huwa tunaadhimisha kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Sasa niwatake ninyi wana Njombe mjini, kwa maana ya kata tatu, kata ya Mji Mwema, kata ya Ramadhani na kata ya Njombe mjini, andaeni mashindano ya drafti kwa ajili ya tarehe 5 mwezi wa pili, siku ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi. Na niseme mapema, kata itakayoshinda, sasa hapo itakuwa ushindi wa kikata. Kata itakayoshinda nitawapeni 500,000. Kwa naomba waratibu mnaoendesha zoezi hili likiisha muhamie kwenye hilo, ili tarehe 5 mwezi wa pili iwe siku ya fainali. Vyovyote mtakavyosema, kama itakuwa siku ya fainali au siku ya mshindi kukabidhiwa zawadi, lakini nataka tarehe 5 mwezi wa pili tuwe na jambo la kufanya juu ya mshindi katika hizi kata tatu. Lakini pia kama alivyosema leo pia mwenzangu yeye kama mwandaaji ametoa 300,000 na mimi nimeongeza 300,000. Na hiyo pesa mwenyekiti nitakukabidhi kabla sijaondoka kwenye viwanja hivi sasa hivi. Nitafungua, nitaondoka na baadaye nitakuja kwa ajili ya kufunga. Ninachowaombeni basi, acheni fundi apatikane. Acheni fundi atakayepata zawadi, tutakayemtangaza kwamba namba 1 apatikane kwa uwezo wake, sio kwa kugongea gongea. Sababu kuna wataalamu sana wa kugongea hapa. Kwa mtu atumie kichwa chake mwenyewe. Acheni kusema ungepiga hii ingekuwa vile na vile. No, kila mtu asugue kichwa chake mwenyewe. Baada ya maneno haya niseme Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuko pamoja sana. Nchi hii ni ya kwenu ndugu zangu, kwa sababu sio wote wanasiasa na sio wote waelewa juu ya mambo yanayoendelea kwenye nchi. Tanzania ni nchi yenu, na nchi hii inaongozwa kwa misingi ya haki, kweli, uwazi, lakini pia tunaongozwa kwa katiba na sheria. Kwa hiyo Mtanzania, unajua mimi nafanya kazi na Wakenya. Mkenya akifika hapa, yani yeye anakuwa mwenyeji kuliko wewe. Wakenya ni watu wanaojiamini sana, lakini Mtanzania wewe leo nikikutoa nikupeleke Arusha, anakuwa kama kuku mwenye kidele. Wana Njombe tubadilike. Njombe ni yetu, nchi ni yetu. Tuwahoji viongozi pale ambapo haturidhiki, tuhoji kwenye chama pale ambapo haturidhiki, tukalalamike pale ambapo haturidhiki, ili ufumbuzi wa changamoto tulizonazo upatikane. Sasa tunakufa na changamoto. Unasema naogopa kusema nitakamatwa. Usiposema utachukia. Ukichukia utakiadhibu chama siku ya kupiga kura. Tunataka changamoto za wananchi tuzijue, ili tuwaambie mamlaka zinazohusika ziende zikatatue, ili tunavyoingia kwenye kupiga kura sisi Chama cha Mapinduzi na mpiga kura tuwe marafiki. Pigeni makofi mengi.
Kwanza mimi ni mdau wa michezo, michezo ya aina zote ikiwemo draft, na mimi sio mtaalamu sana wa draft, sijui kucheza draft, lakini huwa napenda wanapocheza draft. Na kilichonifurahisha na kunifanya nidhamini mashindano haya ni pale nilipoona mchezo wa draft unakusanya watu wa aina tofauti tofauti. Yaani kuna vijana, kuna wazee, kasoro watoto tu, lakini Watu wa matabaka tofauti tofauti, wafanya biashara, wajasiriamali wakubwa, wadogo, wanakutana kwenye ule mchezo. Kwa ule mchezo haubagui kama unavyobagua mpira kwamba lazima kijana acheze akimbie. Na kingine kilichonivutia zaidi, ule mchezo unataka hesabu sana, yani unataka hesabu sana. Sasa nikaona kwa kuwa ni mchezo ambao kimsingi ni kama umesahaulika, ngoja mimi nijaribu kuhamasisha kwa njia ambayo nimehamasisha kwa upande wa hapa Njombe. Angalau patikane bingwa na mwisho wa siku huyo bingwa basi pengine aende akashiriki mashindano mengine huko mbele. Na kimsingi imenipa furaha kubwa, imenipa faraja kubwa na furaha kubwa kwa sababu sikutegemea kama kunaweza kuna hamasa namna hii. Na ndio uamini sasa maneno yangu kwamba mchezo huu una watu wengi, una wadau wengi. Yaani nilifikiri ni kitu fulani kidogo sana, lakini hebu angalia idadi ya watu walivyo wengi. Ndio unajifunza kwamba mchezo huu una watu wengi isipokuwa wamekosa watu wa kuwaweka pamoja. Kwa kimsingi najisikia raha sana. Na ninachokifikiria huko tunakoenda, naona tutawashirikisha viongozi wa vyama vya michezo, lakini kwa mwamko huu kuna haja ya kuanzisha mashindano kama ambavyo inaanzishwa mashindano ya mipira kuanzia ngazi za kule chini kwenye vijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa. Kuna haja kubwa sana kwa sababu kuna watu wako kule vijijini wanajua zaidi kuliko hata walioko hapa. Sasa kuna haja ya kuendelea kuwahamasisha wadau wajitokeze kuendelea kuwadhamini hawa watu na kuiweka hii michezo iwe ni sehemu ya michezo mingine kama ilivyo michezo mingine.
Naitwa Aliko Mahenge, ndio mratibu wa michuano hii ya ligi ya draft inayodhaminiwa na Edgar Mwichimpya ambayo inachezwa leo mwaka mpya. Kwa mkoa wa Njombe, mwenendo wa draft umekuwa ni mzuri, umekuja na mabadiliko makubwa sana. Maboresho ni makubwa kwa sababu wale waliokuwa mafundi wakubwa wenye majina makubwa tuliokuwa tukiwafahamu wamekuwa wakikutana na upinzani mkubwa sana, kitu ambacho hata wao hawakiamini. Hata leo wenyewe hapa wenye majina makubwa hawana matumaini ya kuondoka kwamba ndio mabingwa wa Njombe, japo kwenye utaratibu wa kawaida mabingwa wa Njombe wanaofahamika ni wengi na ni wengine, lakini wanategemea kupata upinzani mkubwa, na hapa penyewe leo hao wenye majina makubwa hawategemei kuwa ndio mabingwa wa hili fainali ya leo.
Yaani la kwanza ninalofurahia ni kwamba kumekuwa na mwitikio chanya.
Hawa watu wawili hawa watoa heshima ndio watakaosema wewe huna busara kukaa hapa, utapewa kadi nyekundu kupitia ni watatu.
Draft lina tofauti na michezo mingi kwa sababu linatumia akili nyingi na kuweza kutumia muda wa kijana kwa muda mrefu.
Tunaomba msitupende, turudi kwenye maagizo ya mratibu kwenye sheria ile ya namba 9.
Kwa hiyo tukihamasisha likawa katikati ya vijana kwa kiasi kikubwa, itatusaidia kuhakikisha tunawatoa kwenye makundi na kuwatoa kwenye aina zingine za starehe ambazo zinatumia fedha, muda na kuweza kuhatarisha hata tabia zao.
Ukipiga goti, ukishika kiatu sio, na ukisababisha mchezo kuvunjika, tunaweza kabisa kukutoa hapa ukaenda nyumbani kwako.
Mimi naenda mwaka wa 51, lakini katika umri huu wa miaka 51 na kwamba nimeishi kwenye miji mikubwa mizuri mingi, lakini haijawahi tokea nikajikuta siku moja nimekesha disco au kwenda kwenye maeneo magumu na hatarishi kwa sababu ya huu mchezo.
Wewe sio mwanamichezo. Kwa wanaotoa hukumu 1, 2, 3. Naomba tuwe na busara. Kilichotuleta hapa sio kupigana au kuvunja draft, tupambane.
Maana nimeanza kucheza nikiwa darasa la 4, ukanifanya ule ujana ukapita kwa nguvu.
Baada ya kutangaza hili, nataja majina. Huyu anaitwa Peter Kibono.
Napenda wengi waujue, na saizi umefikia daraja la juu. Mashindano yanayofanyika Dar es Salaam ya Java saizi zawadi zinaenda milioni 6, na ya mwaka huu mshindi atapewa zawadi ya gari ya mwaka huu.
Hawa ndio wanaotoa ukubwa wakishirikiana na watu 1, 2, 3, 4, 5.
Kuna mtu anafanya mashindano ya Dar es Salaam.
Baada ya kusema haya, natangaza kuanza mashindano kama msimamizi wa mashindano haya.
Ni bora tuwaruhusu vijana waende na huo upande. Inaweza ikawa zawadi ya Njombe ndogo, lakini atakayeshinda hapa tukacheza ya mkoa akapatikana, ataiwakilisha Njombe kwenye mashindano ya Java Dar es Salaam.
Kabisa, angalia draft, wachezaji kaeni tayari kwenye mchezo.
Mungu akimwangazia nuru, atarudi akiwa anaendesha gari yake.
Weka stopwatch mkononi.
Naitwa Yusufu Misonga, ni mshiriki kutoka kituo cha Mirinze. Niko hapa kwa ajili ya kuja kucheza mchezo huu wa draft. Niseme tu kwamba nimeipokea vizuri kwa sababu draft ni kama michezo mingine kama mpira na kadhalika. Na tunashukuru kwa wadhamini ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuupa nguvu mchezo huu. Nadhani si tu kufurahishia hapa, kama tulivyotangulia kusikiliza kwa wadhamini, tutaendelea tena na hadi tena na tena na tena. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa hawajapata hamasa kwenye mchezo huu, inaweza ikawa ni fursa mojawapo na wenyewe kupata hamasa katika mchezo.
Naitwa Zakayo Lukwano Mwalongo maarufu kama Zalo. Kwa hiyo kwenye michuano hii nafahamika kama Zalo, ni mshiriki toka Kibena. Kwa kifupi tunapenda kuwashukuru sana waandaaji wa mashindano ligi hii ya draft kwa sababu mkoa wetu wa Njombe una wachezaji wengi sana wenye vipaji, lakini tulikuwa tupate nafasi kama hizi za kukutana pamoja, kupeana challenge, kuwajua nani nani ambaye anaweza kapeperusha bendera ya Njombe. Kwa mimi kwa kifupi nafurahi sana, nashukuru sana waandaaji wa hii michuano, wamefanya jambo zuri sana, jambo jema, na wametuahidi mwezi wa pili tutafanya jambo kama hili tena. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo ni endelevu.